Na wakapona maradhi yao. Lakini mwisho wa siku watu wakasema hapana, wewe sio mtume wa Mwenyezi Mungu wa haki. Hawakumwamini, hawakumwamini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaonyesha mpaka miujiza ya kisayansi, miujiza ya kisayansi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yujma'u khalqu ahadikum fi batni ummihi 40 yawman nutfa, linakusanywa umbo la mmoja wenu ndani ya tumbo la mama yake siku 40 likiwa bado ni tone la manii. Umbo la mmoja wenu ndani ya tumbo la mama yake siku 40 ni tone la manii, bado ni maji ya mama na baba, mbegu tu. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, kisha linakuwa hilo umbo ni kipande cha damu katika muda huo huo wa siku 40. Thumma yakunu mudghatan, kisha linakuwa hilo umbo ni kipande cha nyama katika muda huo huo wa siku 40. Thumma yursalu ilayhi malak, kisha umbo lile linapelekewa malaika. Fayanfukhu fihi ruh, malaika yule anavivia roho. Wa yu'maru bikatbi arba'i kalimati, malaika yule anaamrishwa aandike mambo manne. Bikatbi riziki, kuandika riziki ya kiumbe kile, wa ajalihi, na kuandika ajali ya kiumbe kile. Wa sa'idun au shaqiyun, na kiumbe kile kitakuwa ni kiumbe chema au kiumbe kiovu. Hebu iangalie hii science hapa anayoizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni biolojia kubwa sana. Na wakaja wakatazama wakaona ni hivyo hivyo. Bali Abdullah ibn Salami radhiallahu ta'ala anhu, wakati ule akiwa bado hajasilimu, mwalimu huyu wa watu wa imani ya Kiyahudi, yeye alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi nitakuuliza maswali, hajui majibu ya maswali hayo ila nabii, ila nabii. Kamuuliza, amwambia, niambie chakula cha kwanza watakachopewa watu watakapofika peponi, kabla hawajala kichochote, kabla ya chochote watapewa pale breakfast. Kuna chakula, watakuwa chakula gani watu peponi? Anamwambia, niambie kwa nini mtoto anazaliwa amefanana na baba yake au anazaliwa amefanana na mama yake? Kwa nini? Kwa nini? Anamuuliza maswali, asema hajui majibu ya maswali haya isipokuwa nani? Nabii. Anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjibu, anamwambia, amma awwalu ta'ami ahli aljanna, ama chakula cha kwanza atakachokula watu wa peponi, fakabidul huti, ni maini, yani ni supu ya maini ya samaki chewa. Supu ya samaki ile. Watu kabla hawajaanza kufanya vurugu vurugu zao watakirimiwa starter. Watu mambo kula kula kwenye vyakula na mahoteli makubwa wanajua kuna kitu kinaitwa starter. So unavamia tu, kuna mahali atakuwa upite kwanza, tumbo lishtuliwe, sababu habari kubwa, habari kubwa, ulikuwa kaburini mamilioni ya miaka ndio umevumburuka, umepata pepo. Sasa wewe unataka uanze na nini? Wafikiri lazima kuwekwa vitu uanzie. Abdullah ibn Salam anamuuliza Mtume, watu wataanzaje peponi? Mtume kamjibu, anamwambia kutakuwa na supu ya samaki, watu wataanzia na supu. Akamuuliza, kwa nini mtoto anafanana na babake au anafanana na mamake? Akasema, idha sabaqa ma'u arrajul fi rahimi almar'a, yakitangulia ama zikitangulia mbegu za mwanamume katika mfuko wa uzazi wa mwanamke, mtoto akizaliwa atafanana na baba. Na zikitangulia mbegu za uzazi za mama katika ule mfuko wa uzazi, halafu ndo zikaja mbegu za uzazi za baba, mtoto akizaliwa atafanana na mamake. Angalia sayansi. Mtume anatetea utume wake hapo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatetea nini? Anatetea utume wake. Lakini pia wapatikana watu wanamkataa mtume katika kikao hiki cha Abdullah ibn Salam.
Huyu Abdullah ibn Salami radhiallahu anhu yeye alisilimu kwa maelezo haya ya Mtume, alisilimu. So anashuhudia kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli, pamoja na mambo mengine mbalimbali aliyokuwa ameongea naye, lakini haya alivyomueleza akamwambia, wewe ni mtume, haya hayajulikani haya kama wewe sio mtume. Ila sasa waite jamaa zangu uje uulize mimi ni nani, na atakapokujibu alafu nitakuja mimi nitakuja kusema mimi nimesilimu, tuwatizame kama nao watasilimu, na mimi nitawaeleza sababu ya kusilimu kwao. Na walipoitwa Mayahudi pale, Mtume akawauliza, man Abdullah ibn Salami fikum, Abdullah ibn Salami kati yenu nyinyi ana nafasi gani? Huwa khairuna wa ibn khairina, huyo ni mtu bora kwetu na ni mtoto wa mtu bora. Sayyiduna wa ibn sayyidina, ni bosi wetu. A'lamuna, ndo mjuzi kwetu sisi. Hakuna anajua kama huyo mtu anajua bwana, we chana naye kabisa. Wakamsifia pale. Akaja Abdullah ibn Salam mbele yao akatamka shahada kwamba sinashuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa kweli. Na akawaeleza sababu ya kusilimu kwake. Watu wakabadilisha kibao pale, hawakumwamini Mtume. Sema huyu bwana ni mpuuzi katika wapuuzi tu, hana lolote, puuzi tu, hajui kitu. Yule waliosema mbora wetu, mtoto bora wetu, mjuzi wetu, kabla hawajaelezwa kwamba kasilimu. Walioelezwa kwamba kasilimu wakasema kwamba sasa hana maana, hana maana tena. Watukufu ndugu zangu, maneno haya nayasema sana, nayasema sana haya ili tuzilinde imani zetu. Imani ni kitu kikubwa. Usione kwamba wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuchagua kwa katika waumini, tena kwa sababu tu mama yako aliyekuzaa ni mu'mina na baba yako aliyokuzaa ni mu'min, wala huna gharama yoyote wewe uliopitia, halafu imani hiyo wewe ukawa unailevya levya, umeishika na kidole cha mwisho Yani imani yako wewe rahisi kuchezewa, rahisi kuchezewa. Mtu anaweza akakueleza lolote katika imani yako, anaweza akakufanya vyovyote. Hapana, ichunge imani. Ndo aya hii. Na kwa wale wenye misahafu ya tafsiri, neno kubulan asema shekhe lisomeke bidhammataini, kwa dhuma mbili, dhuma ya qaf na be, na hiyo ni jamu qabilin. Neno kubula ni wingi wa neno qabil, sawa. Na neno qabil ni kwa maana ya alfauju, kundi, ay faujan fauja. Na anasema pia wa bikasri alqaf wa fathi alba qibalan, unaweza ukasema hivyo, ay muayanatan, wazi wazi. Fashahidu bisidqika, Mwenyezi Mungu angeliwakusanya hao ili na wakashuhudia ukweli wako. Ma kanu liyuminu, wasingelikuwa wao ni wenye kuamini. Lima sabaka fi ilmi llah, kwa sababu ya ujuzi uliotangulia wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anawajua hawa kwamba ni watata. Illa an yasha Allah, isipokuwa yule ambaye kwamba isipokuwa akipenda Mwenyezi Mungu, imana mkuamini kwao. Kwa hiyo watu wasiokuwa Waislamu watakao kuombewa Mungu sana. Allah anasema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa, wakadhalika, na kama tulivyowafanya hawa makafiri wa Maka kuwa ni maadui kwako, ja'alna likulli nabiyyin aduwa, tulimfanyia kila nabii adui, kama tulivyowafanya hawa kina Abu Lahabi, kina Abu Jahali, kina Ikrima, kina Utba, Mtume alikuwa na maadui na maadui wakubwa. Wakadhalika, na kama tulivyowafanya hawa kuwa ni maadui kwako, ja'alna likulli nabiyyin aduwa, tulimfanyia kila nabii adui. Kama ja'alna haulai a'daaka, kama tulivyowafanya hawa kuwa ni maadui zako wewe. Shayatina al-insi wal jinni, waovu wa kibinadamu na wa kijini. Ay maradat al-insi wal jinni, waovu wa kibinadamu na wa kijini. Maadui hao kazi yao yuhi ba'dhum ila ba'dhi, inatia wasiwasi tu baadhi yao kuitia wasiwasi baadhi nyingine. Zukhrufal qawli, mapambo ya maneno, sawa. Ghururan, kwa hadaa, kwa udanganyifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa naelezwa habari kubwa juu ya swala zima la uadui, kwamba swala la uadui sio swala la kwake yetu Mtume Muhammad peke yake, bali mitume wote wamewekewa maadui. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanyiwa uadui mkubwa sana, amefanyiwa uadui mkubwa sana. Ni uadui wa aina gani ambao Mtume Muhammad hajafanyiwa? Hakuna. Uadui wa kutaka kuuliwa, uadui wa kunyang'anywa mali sijui, uadui wa kupigwa, uadui wa kila aina za fununi za uadui. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ndo alichukua dhamana ya kumlinda mtume wake, wallahu ya'simuka minan nas. Allah sasa atakulinda wewe kutokana na maadui zako, Allah atakulinda. Lakini tunaambiwa kwamba watu walizungumza kwamba watamuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Al-Kaaba wakati anafanya ibada pale. Mtume yuko katika Al-Kaaba sala ya alfajiri, anafanya ibada pale, watu wamepanga njama za kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule ambaye kwamba ni Abu Jahali, adui mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema kwamba mimi leo nitaamka alfajiri, yani kesho nitaamka, nitakwenda kuchukua jiwe kubwa, nitamsaga saga nalo Muhammad kichwani mwake, mumulie mbali ili tuweze kupumzika sisi. Alfajiri ile imefika, watu wameenda kando kando ya Alkaaba pale, watu wanamwangalia Abu Jahali namna atakavyo mbonda bonda na mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam, aenda kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi anakwenda anataka kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara watu wakamuona amekatiza kona, anakwenda mbio, anapiga makelele, anakimbia. Anaulizwa, vipi, mbona hujatekeleza jambo lako? Sasa wewe utakwenda kumponda yule Mtume Muhammad kichwa chake kigeuke chapati na nini tuweze kupumzika na kaza. Sema Allahu akbar, nimeona kitu sijapata kukiona tangu nizaliwe. Wallahi nimeona dume la ngamia limesimama, halafu nimeona kuna shimo kubwa sana mbele yangu. Kaeleza vitu vya ajabu alivyoviona. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau engenisogelea mimi na lile jiwe, lau engelinisogelea mimi na lile jiwe, Wenge mnyofoa nyofoa yeye malaika kiungo kwa kiungo, angepotea huyu. Angalia, Allah subhanahu wa ta'ala anamlinda mtume wake kutokana na uadui wa kuuliwa. Uadui wa kuuliwa uliendelea kwa mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka vita vya Khaibar. Baada ya vita vya Khaibar, Mtume sallallahu alaihi wasallam apata mwaliko wa mwanamke wa Kiyahudi, aandaa chakula yule mwanamke wa Kiyahudi. Katika chakula alichokiandaa, aandaa chakula cha sumu kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wake wa karibu. Chukua nyama ya mbuzi ile ya dhiraa ambayo anaipenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaipika kwa sumu kweli kweli, sumu kali. Anawekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula, na Mtume akipaji anapenda katika chakula kuwapa na masahaba wake na kadhalika. Anawapa pale baadhi ya masahaba chakula kile, anakula na yeye anachukua. Akachukua ile nyama ya mbuzi, ataka kuila ile nyama ya mbuzi, amwambia usinile mimi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi ni nyama yenye kuwekwa sumu. Wakati tayari iko mdomoni, ndo alikuwa ameanza kuitafuna. Mtume salama akaitema ile nyama ya mdomoni na akapiga marufuku kwa masahaba wake wale wengine ambao washakula, kwa jamani, yule ambaye hajameza basi ateme. Wengine wamemeza, wengine wapata madhara makubwa pale na wakafariki dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia yule mwanamke, lima faalti hakadha, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umeniita mimi alafu unanipa chakula chenye sumu? Asema alikuwa nataka nijue ukweli juu ya utume wako, kwamba wewe ni mtume wa kweli au unatupotezea tu muda. Kama ni wa uongo ule hiyo sumu ufe tupumzike, na kama ni mtume wa kweli tukubaini, tukuamini. Ambia hakuna lililokupelekea kufanya hivi isipokuwa hivyo. Asema isipokuwa hilo. Je, umeamini sasa kama mimi ni mtume wa kweli? Maana hii nyama imeniambia ina sumu. Asema nimeamini kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli, shahadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Wakati tayari mtume amekushaweka mdomoni sumu ile, ametema na nini, lakini sumu ukishaweka mdomoni si tayari uadui huo, vita, watoto mjini wanasema. Basi kila aina ya uadui Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwekewa. Na Mungu hapa anasema shayatina al-insi wal jinni, waovu wa kibinadamu na wa kijini, yani mashaitani wa kibinadamu na wa kijini. Maadui wenyewe hao wanakuwa ni wale waovu wa kibinadamu na waovu wa kijini. Sawa. Qala Qatada, qalu, Imam Qatada asema, wanawazuoni wanasema wa shayatinu linsi yashaddu tamarrudan min shayatini ljinni, mashaitani wa kibinadamu ni waovu zaidi, ni wabaya zaidi kuliko mashaitani wa kijini. Lianna shaitana aljinni, sababu shaitani wa kijini, idha ajaza an ighwai lmumini salih, akishindwa kumpoteza muumini mwema, wa ayahu dhalika, na likamshinda hilo la kumpoteza, istaana ala ighwaihi, anataka msaada juu ya kumpoteza yule mwanadamu, bishaitani linsi, kwa kutumia shaitani wa kibinadamu, liyaftinahu, ili amfitini. Yani huyu shaitani mwenyewe huyu mal'un, huyu ambaye ni jini, shaitani muovu, akifanya fanya namna, na Mungu kasema kwamba inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika kitimbi cha shaitani huyu shaitani jini ni dhaifu sana. Shaitani huyu ni mdhaifu sana. Kusema audhu billahi minash shaitani rajim na nini tayari, lakini bwana anatumia wanadamu wale waovu kusambaza zile sumu zake, kusambaza yale mambo yake. Ndio unakuta mabango na matangazo ya pombe na midumange na nini, watu wamekomaa mpaka utasema hao ndio mashaitani wenyewe.
Yani wanavyohanikiza yale maovu yafanyike. Kwa hiyo shetani anawapulizia wale. Sasa wao ndo yuhi ba'dhum ila ba'd, inatia wasiwasi baadhi yao kwa baadhi nyingine, inapeleka inatia wasiwasi, manake ndo wanahimizana yale mambo ya maovu. Zukhruf alqawli, yale mapambo ya maneno, ay mumawahatan min albatil, ile batili iliyopambwa. Anamueleza uzuri wa jambo baya mpaka mtu analiona ile jambo kwamba ni zuri, yani twende tukaue, twende tukaibe, twende tukazini, twende kwenye mdumange, twende tukalifanya jambo ovu fulani. Hilo jambo laelezwa kama sasa hivi watu wanavyoelezwa mambo haya kamari hizi. Hizi kamari namna zinavyopambwa, sijui mzuka, sijui na kamari mbalimbali zapambwa mpaka uweze ukafikiri jambo la halali, jambo ambalo halina neno. Kamari zimeambatanishwa na mambo yaliyochukua nyoyo za watu, zimeambatanishwa na mipira, zimeambatanishwa na nini, kamari. Kwa hiyo ni kupambwa katika zile batili. Batili zinapambwa na wanaopamba sio sheitani yule sheitani mwenyewe, sheitani wa kijini. Hawa wanadamu ndio wanaowatumia. Waeleze bwana umuhimu wa lile jambo bwana. Na kweli watu wanahimizana, wanashakizana mpaka wanakwenda kuutenda huo uovu, waliyadhu billahi min dhalika. Yuhi ba'dhum ila ba'd, hiyo yuhi sio kwamba inapeleka wahai, ay yuwaswisu ba'dhum ila ba'd, inatia wasiwasi baadhi yao kuitia wasiwasi baadhi nyingine. Zukhruf alqawli, mapambo ya maneno yale ya batil, ghururan, kwa ajili ya kuwahadaa. Walau shaa rabbuka ma faaluhu, na lau angependa bwana wako asengelilifanya hilo la kutia na wasiwasi, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ndo kaliwacha. Basi fadharuhum wama yaftarun, waache wao makafiri na yale wanayoyazusha katika kufru, min alkufri wa ghairihi, katika kufru na isiyokuwa kufru, ndio hizo kamari na mambo mabaya, mambo mbalimbali wanaendelea kubuni na kuunda mambo ya kupotosha watu. Mimma zayyana lahum au mimma zuyina lahum, katika mambo yaliyopambwa kwao. Kwa hiyo hilo swala la kuwaacha wao, twaambiwa wa hadha qabla al-amri bilqital, hii ilikuwa ni kabla ya amri ya kupigana vita, kuipigania dini. Kwa hiyo wao kwa wao wanatiana huo wasiwasi hao mashaitani kwa ajili ya kuwadanganya watu, kuwahadaa. Pia walitasgha ilaihi afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah, walitasgha ilaihi, na ili zipondoke kwenye hayo mapambo. Walitasgha ay tamila ilaihi ay ila zukhrufi, na ili zipondoke kwenye hayo mapambo. Afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah, nyoyo za wale ambao hawajaiamini akhira. Waliyardhahu, na ili wayaridhia hayo mapambo. Waliyaktarifu ma hum muqtarifun, na ili wakayatende yale ambayo wao ni wenye kwenda kuyatenda katika madhambi. Halafu mwisho wa siku fayuaqabu alaihi, waadhibiwe juu ya kosa hilo la kutenda madhambi hayo walioyatenda. Sawa. Kwa hiyo katika aya hii nayo inaonyesha kwamba uadui upo, uadui upo kwa mitume, uadui upo kwa maimamu, kwa mashekhi, kwa maulamaa, uadui upo pia kwa wanadamu, kwa wanadamu wao wenyewe kwa wenyewe. Na uadui wafanywa na mashaitani wa kijini na mashaitani wa kibinadamu. Maneno haya analiwazwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba asivunjike moyo katika kazi yake ya dawa kwa sababu ya uadui anaokutana nao katika kazi. Kwa hiyo yoyote yule ambaye ana juhudi ya dawa, juhudi ya dini, ndio katika maimamu, maustadhi wa madrasa, Haiwezekani. Na ukijiona wewe unafanya kazi ya dawa alafu mambo yako smooth, yani unateleza tu namna hii, wanakuambia wanazuoni, wewe bado hujafikisha ujumbe, hauko katika dawa. Kuna biashara unaifanya, lakini dawa ina mitihani, tena ina mitihani mizito mikubwa. Wewe angalia tu, nimeeleza hapa mitihani ya Mtume Muhammad, itazame mitihani ya maswahaba wake, kina Saidina Abubakar kilichowakumba, kina Saidina Umar, kina Saidina Uthman, kina Saidina Ali, makhalifa wameuawa na maadui. Waangalie maimamu kina Imamu Shafi, kina nani, matatizo waliokumbana nayo kina Imamu Ahmad ibn Hanbali. Leo tunasoma tu hadithi kwamba maulama wote wa hadithi shekhe wao ni Imamu Ahmad ibn Hanbali. Kisago alichokutana nacho Imamu Ahmad ibn Hanbali si mchezo, tana na kisago kizito sana. Hivyo hivyo na maimamu na maimamu na maimamu mpaka kina Ibn Taymiyyah wamefia jela, wamefia jela, jela, amekufa jela. Imamu anaitwa Sheikhul Islam, shekhe wa Uislamu, Al-Imam Ahmad ibn Taymiyyah Al-Harrani, lakini kafa jela. Fitina, matatizo makubwa kabisa katika kazi ya dawa, katika kazi ya dini. Kwa hiyo ukijiona mtu katika dini, katika kazi haukutani na mitihani na misukosuko, maanake bado hujafikisha ujumbe, sababu ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mzito sana ndani ya vifua na unauma, unawaachisha watu mazuri mazuri yao na matamu matamu yao. Kwa hiyo kitu cha kwanza watu lazima wakuchukie wewe. Bwana mbea mbea mnoko sana, sitaki ajue habari zangu. Kwa hiyo chuki. Utakuta leo watu wanatamani sana, kila shekhe unamuona, sijui kila dai anataka awe na jumba la ghorofa na gari la milioni 800 la kutembelea, sijui na nini, anataka awe na maisha mazuri katika kazi ya dawa. Hayakatazwi maisha mazuri, hayakatazwi maisha mazuri. Uislamu wakubali maisha mazuri, lakini maisha mazuri kupitia dawa hapana. Lazima utakuwa muongo. Ndio akuta watu wana mambo ya uongo uongo. Sasa mara waambie sijui naweza kuwaonyesha watu sijui kwa kitu gani, mara sijui atamke kitu gani, yani anafanya vitu sasa aweze kufanya biashara ndani ya dawa. Qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Mtume mwenyewe katangaza baada ya kuulizwa na Mwenyezi Mungu, am tasaluhum ajran fahum min maghrami muthqalun, au wewe unawaomba watu malipo katika hii kazi ya dawa, umeigeuza biashara, kwa hiyo unataka kulipwa, kwa hiyo watu gharama zimewalemeza, hawakukubali. Mtume akasema la as'alukum ajran illa, siwaombi ujira, mimi nataka labda muwapende tu ndugu zangu, watu wangu, ukoo wangu na familia yangu. Hakuna kufanya biashara katika dawa. Fanya dawa tu, fanya dawa, chana na hayo mambo mengine. Kama unataka upate nyumba nzuri, katafute bidhaa, uza kama unavyouza watu sokoni, wanafanya biashara, watu wakujue kwamba yule ana duka la ngano, ana duka la mchele, ana duka la nguo, anauza kwa biashara yake hiyo. Hasa kul khair, Mwenyezi Mungu atampa atakachompa. Lakini kwamba kwa kupitia dawa, hapo ni mahali ambapo watu wengi wanapakosea, watu wanapakosea. Ndio tunawakamata watu wengi wanaochangisha hela za ujenzi wa misikiti isiyokwisha. Hakuna msikiti sio uko Kibiti kwa hivi, sio maeneo gani, ukipromosha kuna bonde la mpunga, ukivuka kina nini, msikiti huo bwana, wallahi wanataka mabati, wanataka hivi na hivi, maneno. Kishapewa pesa, haya nenda kajenga huo msikiti hapo Kibiti kwenye bonde la mpunga. Watu wakimfuatilia namna hii, anakuta yuko hotelini anakunywa chai na supu. Sasa yule bwana, zile hela za mchango no, mbona yuko pahala, labda anakula tu, atakwenda ngoja tu. Na Waislamu wanafuatilia, sio mchezo. Wanafuatilia bila mshahara, alafu Fuatiliwa bila mshahara, watu wanafuatilia. Na kwa nini wasifuatilie wakati ni nguvu zao? Ibada yao, ibada itafuatiliwa, sio dhambi. Kwamba hii pesa inaenda kujenga msikiti, ngoja tutazame kama itajenga msikiti. Wewe ukitaja habari ya Kibiti bonde la mpunga, mtu yuko hapa hapa msikitini ana jamaa yake hapo mahali, anamuuliza bwana, kuna msikiti mnajenga hapo? Maana wewe huwezi ukataja sehemu iko mbinguni, si ndio? Utataja Mbeya vijijini, uko mbali sana uko Mbeya, nyinyi nyote hampajui Mbeya. Ah, sisi sote tupajui Mbeya vipi? Yaani wewe ukitaja tu Mbeya vijijini, hapa tayari kuna mtu. Ni kwao, hapo unapopataja ni kwao. Sawa? Ah, anamuuliza mwenzake, bwana, da, hongereni bwana, kumbe mmeanza ujenzi hapo, mbona mjanistua huku mjini? Ujenzi wa nini? Ujenzi wa msikiti. Ah, nani kakwambia tunajenga msikiti? Shehe naye hapa msikitini ndo anachangisha pesa hivi, watu wanatoa za ujenzi wa msikiti huko. Ah, huyo shehe huyo, hebu nipigie picha yake unitumie hapo. Watu ndo wanakamatwa hivyo kwa tamaa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi kwa tamaa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi kwa tamaa. Kwa hiyo huko ni kujitengenezea wewe mwenyewe uadui. Lakini kubaki katika dawa na kumwachia Mwenyezi Mungu afikishe ile dawa wewe baada ya kuisema tu, basi kuna faida kubwa sana. Lakini pia vizuri kufahamu kwamba katika dawa kuna uadui na kujipanga na ule uadui na kumwomba Mwenyezi Mungu ulinzi, na Mwenyezi Mungu ametupa ulinzi, wallahu yasimuka minan nas. Muda umekwisha sasa, nafikiri wakati wa maswali. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji wetu wa Masjid Songea TV na wale wahudhuriaji kwa muda huu, shekhe, ndio tumeishia kwa darasa yetu ya leo ya tafsiri ya Quran. Sasa hivi kinachofuata ni muda wa maswali, na leo tutaegemeza maswali zaidi kwa wale waliohudhuria. Inshallah, panapo kheri majaliwa, siku ya kesho au itakayofuata, basi moja kwa moja tutayapa kipaumbele yale maswali ambayo bado tunaendelea kuyapokea mpaka muda huu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea dua shekhe hapo aliyetoa darsa.
Amin.
Mwenyezi Mungu amuhifadhi, ampe afya njema.
Amin.
Nina maswali mawili. Swali la kwanza linatokana na darasa na swali la pili litakuwa nje ya darasa hii, lakini itahusiana na mwezi huu wa Ramadhani. Maswali yako mengi kwenye darasa ya leo, lakini nitosheke kwa kuuliza swali moja. Shekhe amesema kuwa kwamba imani ni neema kubwa. Naam, nami nakubali. Shekhe, swali langu, watu wengi tumeamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, lakini tumeshika katika majengo ya Uislamu wetu katika nguzo tano za Uislamu. Moja ni kuamini, mbili kusimamisha swala, tatu kutoa zaka, nne mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na tano ni kwenda kuhiji, kutembelea nyumba ya Mwenyezi Mungu. Swali langu litagawanyika katika namna hizi zote tano. Kuna mwingine ameamini kwa kuamini Mwenyezi Mungu yupo ni mmoja, lakini haswali, hafungi, hatoi zaka, na zaka ina utaratibu kwa mtu atakaye kuwa amepata, au kwenda kuhiji kwa mtu mwenye uwezo. Lakini kuna mtu mwingine ameamini anaswali, akawa anachagua ya kuyafanya katika yale ya faradhi. Kuna mwingine anafunga mwezi mtukufu kama tulivyo sasa, watu wengi tunafunga na wengine tumejaa misikitini, na baada ya Ramadhani tutaiacha misikiti. Na kuna mwingine amesema mimi nimefunga, kuswali haswali, lakini anaamini kufunga kupo na Mwenyezi Mungu yupo. Swali langu, Hawa wote tunaingia katika fungu la kumwamini Mwenyezi Mungu na kuwa kwamba tutakuwa kwenye malipo sahihi au kuna utofauti? Hilo swala la kwanza. Swala la pili, swala ina nguzo zake, na ndani ya swala kwenye nguzo kuna suna na vipambo. Sasa hivi tuna swala ya suna ya tarawehe ambayo inaswaliwa kwa jamaa. Sasa hii suna, je, ndani yake kuna nguzo? Na suna ni ipi katika hiyo suna? Yaani suna yenyewe ndani yake kuna nguzo na pia kuna suna, au mimi nitakuwa ni msimamaji tu na kumfuata imamu? Hilo ni swala la pili. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukrani kwa maswali mazuri. Iman, al-iman, Mtume anasema imani an tu'mina billah, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na kuamini malaika wake, wa kutubihi, na kuviamini vitabu vyake, wa rusulihi, na kuiamini mitume yake, wal yaumil akhir, na kuiamini siku ya mwisho, wal qadar, na kuamini qadari ya Allah, khairihi wa sharrihi, tamu yake na chungu yake. Kwa hiyo ukiamini kwamba Allah yupo anastahiki kuabudiwa, na ukaamini kwamba kuna malaika, sawa, kwamba ni waja wa Mwenyezi Mungu wenye kutukuzwa, hawamuasi Mwenyezi Mungu katika anayowaamrisha, wanatekeleza kila wanaloamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hao malaika sio wanaume wala sio wanawake, hawali, hawanywi wala hawalali, na wala sio watoto wa kike wa Mungu. Na ukaamini mitume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu ana mitume yake 25 imetajwa ndani ya msahafu, na mitume mingine hatukutajiwa, sawa? Na Nabii Muhammad ndo mtume wa mwisho, na Nabii Adam alayhi salam ndo alianza. Na ukaamini vitabu vya Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu ana vitabu vingi sana Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyo, na vitabu vikubwa na maarufu na mashuhuri ni vinne: Quran, Taurat, Injil, Zabur. Ukaviamini kwamba kuna vitabu hivyo, ukaamini na siku ya mwisho kwamba kuna siku ya mwisho, siku ya watu kufufuliwa, na ukaiamini qadar, waambiwa wewe una imani. Baada ya daraja la iman kuna daraja la unafiki. Daraja la unafiki. Sasa tunakuja kwenye daraja la unafiki. Ili wewe uwe ni muumini mukhlis, muumini khalis, pure, uliyetakata, mwenye ikhlas, ni kuamini hivi nilivyosema, halafu ukatekeleza na hizo nguzo zilizozitaja Sheikh hapo. Kaswali, kafunga, kama una uwezo ukaenda haji, zaka zikifika watoa, wewe ni muumini khalis. Waamini hizi nguzo sita za imani, lakini ikifika Ramadhani wafunga, lakini swala tano huswali, ni muumini mnafiki. Sisi tumeelewana? Muumini munafiki. Haya ndio mafundisho Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yule bwana, mimi nafunga lakini si swali, funga yangu vipi? Funga yako sawa bwana, lakini ajielewe kwamba wewe ni mnafiki. Nafiki katika imani yako, usemi kweli. Wewe wasema umeviamini vitabu vya Mungu, kitabu cha Mungu kina swala, wa aqimu swala, simamisheni swala, mbona uswali? Na wewe wasema umeamini. Maana unasema umeamini ndio umeamini yote hayo, umeyakubali hayo, umeingia mkataba. Sasa mbona utekelezi? Nafiki wewe. Je, tumeelewana? Kwa jawabu la swali la kwanza ni hilo. Baada ya unafiki kuna kufuru. Kama hujakubali hayo tena huku tena kinachotokea ni nini? Ni kufuru. Madha baada alhaqi illa dhalal. Swala ya sunna ina sunna tena mule ndani?
Si swala. Tuambiwa swala ina nguzo, kwanza ina masharti, ina nguzo, ina sunna. Sunna zake zimegawanyika katika baadhi na hayati, ina makuruhu na ina vibatilishi. Sawa? Hayo ni mambo ambayo yameizunguka swala. Sasa swala hiyo iwe ni swala ya faradhi, iwe ni swala ya sunna. Bwana ameuliza swali moja zuri sana, kama ingekuwa ameniuliza mwanzo hili tungefanya darasa swala hili, jambo hili hili, sababu ni jambo muhimu sana. Kaniuliza. Watu wengi wanachezea swala, hawaijui heshima ya swala kwa uelewa finyu kwamba hii si swala ya sunna, hii ni swala ya sunna bwana. Wamkuta mtu anaswali halafu anaiacha swala, aondoka aenda kwenye jambo jingine, yani kashairimia ile, kaipiga ile takbiratul ihrami, Allahu akbar, yani kashanuia usalli sunna tahiyat almasjid, na nuia kusali swala ya kumwamkia msikiti, maamkizi ya msikiti, anaswali halafu mara simu yaita, kashapiga takbiratul ihram, simu yaita namna hii, anatoa namna hii kijanja janja, anaangalia bosi, anaacha na swala yenyewe. Kaona mbona ndani ya swala, kumbe ile namba ni ya bosi. We, kuna bosi mkubwa kuliko Allah. Anatoka ndani ya swala anaenda kule anaongea, hawakimaliza arudi. Anamwambia bwana wewe, huyu mbona umekata swala wewe ukatoka wewe? Sasa ilikuwa sunna tu. Ilikuwa swala, ilikuwa swali sunna tu. Ilikuwa ni sunna. We, man qala laka dhalika? Nani aliyekuambia maneno hayo kwamba swala ya sunna waweza ukaikata wakati wowote unapoamua wewe? Takbiratul ihram, sikiliza hilo jina, yaitwa takbira ya kuharamisha. Ahrama, ameharamisha. Unaharamisha yale yote yasiyotakiwa katika swala ili uhalalishe yale yote yanayotakiwa katika nini? Ndani ya swala. Yasiyotakiwa ndani ya swala, kuongea na kucheza. Maana wewe utaongea yale yanayohusiana na ile swala tu. Huyu unakuja unaacha. Umepata madhambi. Umepata madhambi kwa kuvunja wewe swala. Swala inavunjwa kwa taratibu. Angalia, ngoja niwape mfano. Sheria inasema hivi: endapo wewe utakuwa unaswali swala ya faradhi, halafu ukamuona kipofu anapita mbele, anakwenda kuingia katika eneo hatarishi, sheria inakwambia kama yuko mbele yako yule kipofu, nenda kamtoe yule kipofu katika ile sehemu hatarishi, muweke sehemu salama, halafu rudi, halafu endelea pale ulipoishia katika swala yako. Khudh balaka, twende na akili, usiende tu hivi hivi. Sheria ya kwambia wataka umuokoe kipofu, kipofu ambao yuko katika uelekeo wa hiki kibla. Sheria ya kwambia midamu yuko kwenye kibla huyo, wewe usiwe na wasiwasi, wewe nenda kamuokoe katika namna yoyote ya kumuokoa, hata kama ni kwa kumwambia pita kulia brother, usije kushoto kuna moto. Si ni maneno hayo umesema? Sheria ya kwambia rudi pale kasimame, halafu kama uliishia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sio ulipoishia ukaenda kumfuata, ukirudi pale sema ihdina siratal mustaqim siratal ladhina. Maana yake ule muda wote wewe ulikuwa uko ndani ya nini? Ndani ya swala, haijavunjika swala. Naongeza kidogo, wewe waswali swala ya faradhi, ghafla umeirimia swala, ulikuwa hauko vizuri, una mawenge mawenge, ukairimia ile swala. Maana sometimes unaingia katika swala bado una mawenge, si ndio? Ile Allahu akbar, mara kidogo akili zimerudi, watazama mtu aliokuwa mbele yako kaelekea kibla huko, yani kaelekea huku mbele kibla, kibla ni huku, sawa, kaelekea kibla. Sasa wamwona mgongeza, bwana si ndo ananidai huyu, Mungu wangu nishakamatwa na leo mimi sina kitu. Umeingia ndani ya swala, ushahirimia, halafu ghafla akili imerudi, alokuwepo mbele hapo kumbe ni jamaa ambaye anakudai wewe, anakudai wewe. Sheria ya kwambia wewe usipaniki, Ondoka na swala yako, nenda kaiswali sehemu ambayo wewe utapata peace, yani utakuwa fresh moyo wako. Si yeye yuko safu hii hapo, wewe uko safu hiyo ya nyuma hapo. Wewe ondoka hapa, toka pale nje. Kama waona pale unaweza ukaswali pale na ukaenda zako bila yeye kukuona, fabiha wa ni'ma, swali pale halafu ondoka. Muda ule wa kutoka hapa mpaka kufika pale, wewe uko ndani ya nini? Swala yako haijavunjika. Swala yako haija unaondoka na pale, simama pale. Hapa ikitolewa salamu na mwaga vumbi hapa, huyo hawezi kunipata, sina hela kumlipa leo. Sheria inakwambia chukua hiyo amani, chukua hiyo amani. Jamani, nazungumza maeneo ya kuikata swala. Wewe waswali swala yako ya faradhi, limetokea tatizo, hey, moto, tatizo hilo, moto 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 moto, huku ndani ya swala. Mungu asema fa in khiftum, mkipata hofu mkiwa ndani ya swala, farijalan au rukbana, toka na swala yako. Usikae hapo msikitini kwa sababu unaswali halafu moto unawaka huko. Ah, toka na swala yako. Unakwenda hivi hivi na swala yako. Moto uko wapi? Ah, uko huku kibla. Wewe nenda zako hivi. Swali nenda zako. Swali huko unaenda zako wapi? Haujaambiwa uivunje hiyo swala. Unaona swala ilivyokuwa ngumu, watu walivyokuwa hawajui swala. Sasa wewe leo unamkuta mtu anaikata swala kwa sababu eti hapa kuna kimiwa swala ya faradhi, anakuletea hadithi hakuna sunna mbele ya faradhi. Hakuna sunna mbele ya faradhi bwana. Mtume amesema hakuna sunna mbele ya faradhi. Kwa hiyo mimi nikata hii naenda kuunga mbele kwenye faradhi. Faradhi ni bora kuliko sunna. Hii wewe umesoma wapi? Umesoma wapi? Umesomeshwa na nani fiqh hiyo? Wewe una dhambi, umevunja swala, hujui kuswali. Hujui kuswali. Utakuwa usomeshwe kuswali. Swali sio mchezo. Kuswali ni kitu kikubwa sana, sio kitu kidogo. Swali hiyo sunna yako, ukimaliza utakuja kuunga hapa hiyo faradhi. Ile midamu ushahirimia tayari uko ndani ya ibada, tayari unazingatiwa, lile ni jambo, ushafunga mkataba na Allah, waswali swala ile, imalize. Imalize. Kuiacha dhambi. Pata madhambi. Sio kwa sababu hii ni swala ya sunna tu. Umekuja unaona distance ya muda haitatosha kuswali swala ya sunna. Usiswali, subiri. Subiri. Subiri, kwa sababu unaona muda kabisa time yote swala faradhi itasimama. Na ndio maana yaambiwa kwamba ukija msikitini ukikuta ile swala ya faradhi, hiyo hiyo faradhi itakuwa ndo tahiyatul masjidi yako. Wewe swali ile faradhi tu, usihangaike. Ile ile swala ya faradhi ndio itakuwa kablia yako, sababu ushachelewa wewe. Usianzishe swala nyingine alafu utakuja kuikata kurupu kwa fikihi chache. Fikihi chache kuchukua hadithi juu juu hivi chap. Kuna hadithi hakuna sunna mbele ya faradhi. Hakuna sunna mbele ya faradhi, kuna maana ni maneno hayo. Hakuna sunna mbele ya faradhi vipi? Uulize, usomeshwe, patakate hapo mahala. Sisi tumeelewana? Hakika hapo watu wataka swali faradhi, swali faradhi na watu. Swali na faradhi na wale watu. Usianzishe wewe swali sunna yako hapa. Swali faradhi, midamu wewe wadaiwa faradhi, swali ile faradhi unayodaiwa kwanza. Ndio maana yake. Sio wewe unakata swala tu hivi hivi. Sasa nakurudia sasa. Hapo nilikuwa nimetoa uzindushi watu waielewe swala namna ilivyo. Sasa hiyo swala yako hiyo swala ya sunna ina mambo ya nguzo. Pamoja kwamba hiyo ni swala ya sunna, lakini ina mambo ya nguzo. Kwamba swala ya sunna lazima iwe na suratul Fatiha, swala ya sunna iwe na rukuu, swala ya sunna na sujudu. Nguzo zote 13 ziwemo humo. Hizo ni nguzo za swala. Don't care ni swala ya sunna au fardhu. Nguzo za swala ziwemo ndani ya hiyo swala. Sio kwamba hiyo swala ya sunna, kwa hiyo naweza nikanywa maji. Yaani kuna mtu kakaa pale mara katoa maji yake kanywa, alafu karudi. Vipi mbona umekunywa maji kwenye swala? Swala ya sunna tu. Anacheka cheka eti swala ya sunna. Sasa mimi nakwambia swala ya sunna inaweza kufanywa maoka nani? Kwa hiyo hata hiyo tarawehe watu waswali, kisha hiyo swali sunna tarawehe lillahi ta'ala, Allahu akbar, tulia. Imamu anatakiwa atulie, sio kwa sababu eti swala ya tarawih Ndo alhamdu isome vurugu vurugu, sio Qur'ani isome mbaya mbaya, ingine isome. Usiswali msikiti, ondoka zako. Yaani vipi swala kweli hapa? Sema tusikie alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Sawa, visomo viko aina tatu: tartili, tahdhir, sawa kwamba waweza kusoma kwa spidi kidogo, kidogo dogo sana na kidogo dogo kabisa. Yeah, visomo hivyo vipo, lakini tusikie Qur'ani katika tajwidi, tahdhiri ipo, sawa, tahdhiri ipo, lakini bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Umesema haraka haraka, lakini alhamdu tumeisikia, tuisikie. Sikia hii ni alhamdu, kila kitu kipo, herufi zipo, kila kitu kipo. Kwa hiyo soma tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata. Unasoma haraka haraka, lakini herufi nini? Qur'ani isikike. Twaswali sisi, twatafuta radhi za Allah, twaabudu, tuko hapa tumekuja kuabudu, hatuna haraka. Wenye haraka hawajaja. Na swala ni ya sunna, kama mtu na haraka zako nenda. Nenda taswali siku nyingine ukiwa na nafasi. Waweza kuswali umekaa, kama unaona kusimama hivi unachoka sana. Swala ya sunna hata kama wewe sio mgonjwa, waruhusiwa kuiswali kwa kukaa, wala usio na wasiwasi. Ah, imamu anasoma pole pole sana, kaa kitako, kaa kitako, au chukua kiti weka. Vipi, mbona unaweka kiti? Unaumwa leo? Asiumwi bwana, nataka niswali tarawih tu rakaa zote, na mimi kidogo kusimama naona kama napata uvivu, kwa hiyo nitaswali kwa kukaa. Utapata nusu ya malipo ya wenzako waliosimama. Sawa, utapata nusu ya malipo ya wenzako waliosimama. Kwa hiyo watu waswali vizuri, watu wanapata thawabu, ni swala ina malipo makubwa sana. Kwa hiyo swala ya sunna inazo sunna, inazo nguzo. Sisi tumeelewana? Inshallah Mwenyezi Mungu atuongoze na atufahamishe katika dini. Darasa hizi zitusaidie inshallah. Faqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Bismillah ma sha Allah. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
اللهم ربنا لا تمنعنا عن علم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما ووسع لنا في ارزاقنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعتق رقابنا ورقاب ابائنا وامهاتنا واجدادنا من النار واجعلنا من المتقين الاخيار برحمتك يا عزيز يا غفار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الحمد لله.
Shukran Sheikh, jazakallah khair.
Leo umekuja nawe darasani?
Umekumbuka?
Umerudi saa ngapi?